Aliyetuongoza vyema na sasa yuko hapa kuungana na CCM wenzake kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Karibu sana.
CCM oye! Nyegezi safi! Ndugu zangu wana Nyegezi, tarehe 13 Septemba tulizindua kampeni za uchaguzi katika wilaya yetu Nyamagana. Tulikuwa watiania 7 ambayo tulikuwa tumeomba kupeperusha bendera ya kuiongoza wilaya ya Nyamagana kama wabunge. Jina moja lilirudi. Siku hiyo ya tarehe 13 Septemba watiania wote tulikuwepo na tulisema, na hii narudia tena kwa wale ambao labda hawakufanyikiwa kuwepo siku hiyo, wote tulijitokeza kuonyesha wazi kwamba sisi tumeridhia na maamuzi ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwamba mgombea John Francisco Nzilanyingi anatosha kuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana. Sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tunafahamu kwamba huu ni mchezo wa kupokezana vijiti. Sio kwamba aliyekuwepo hakufanya kazi. Kazi hapa zinaonekana wazi. Kuna kazi ambazo amezifanya mdogo wangu Mheshimiwa Mabula, lakini katika kipindi hiki kwa busara za halmashauri kuu wameona kwamba walete damu mpya, mawazo mapya, na kama nilivyosema, Nzilanyingi anatosha. Kama sisi ambayo tulitia nia na tulikuwa tunataka kugombea tumeridhika, tunawaombeni sana nyie wananchi wa Nyegezi mumunge mkono, hata kama mlikuwa mna penzi na wengine hapo awali, mumunge mkono ndugu Nzilanyingi, mumunge mkono dada yetu Happiness, ili tuhakikishe kwamba maendeleo ambayo tunahitaji katika kata yetu ya Nyegezi yanapatikana. Ninawaombeni sana. Nimepewa dakika moja na najua kwamba ndugu yangu hapa Nzilanyingi anaweza kuongea na kujieleza vizuri sana. So tutamwachia muda ili yeye ajieleze kwa ufasaha zaidi. Lakini nawaombeni sana, siku ya tarehe 29 mjitokeze kwa wingi. Nawaomba mjitokeze kwa wingi ili tuonyeshe upendo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa ndugu yetu John Nzilanyingi, kwa dada yetu Happiness. Ninawaombeni siku ya tarehe 29 kura zote za ndio ziende kwao. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Mmesikia sauti ya zege hiyo? Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante sana kakaangu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nyegezi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama mbele yenu kuomba kura za ndio kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Nipo hapa kumwombea Happiness Kula Nzilanyingi pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 msibabaike, msichelewe, mwende mtie tiki kwa rais, mbunge pamoja na diwani. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kuniamini miaka 10, lakini tupo pamoja, tutazidi kushirikiana. Mungu awabariki sana.
CCM oye!
Chama cha Mapinduzi. Majina yangu naitwa Hadija Mfaume Liganga almaarufu Dida, mtoto wa Nyegezi, na hapa Mheshimiwa mwenyekiti wa chama umefika nyumbani kwetu. Mwenyekiti wa kata yangu ya Nyegezi, napenda kutambua itifaki ya meza kuu.
Naomba niwashukuru kwanza wananchi wa kata ya Nyegezi, lakini kipekee kabisa niseme mama kwa miaka yake 4 ametenda na tuna kila sababu ya kumpa miaka mingine 5. Tumekuja mbele zenu kuwashukuru kwa kutupa miaka ya imani, lakini tunaomba tena mtuongezee miaka 5 ili tuende tukaendeleze yale ambayo yamebakizwa kuendelezwa mazuri ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu niko hapa mbele ya wananchi ya kata ya Nyegezi kuomba kura tatu, na ninaomba kura tatu kwa sababu tunayo sababu, uwezo tunao, na tumewadhihirishia wananchi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza, na ilani iliyopo mbele yenu inaenda kumgusa kila mwananchi bila kujali chama. Na sisi tunasema maendeleo hayana chama, lakini kipigieni kura Chama cha Mapinduzi. Tuna wagombea wetu watatu. Mgombea wetu wa kwanza ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kura za ndio nyingi zikajae Oktoba 29 mapema sana. Mgombea wetu wa pili ni John Francisco Nzilanyingi, kijana wenu, kijana machachari, kijana anayejiweza, kijana asiye na makando kando. Na niwahakikishie tu, tukimpa imani kijana huyu anaenda kutulipa imani kiasi ambacho tutashangazwa. Lakini niwahakikishie tu, tunaye binti na binti yenu Wananyegezi anaitwa Happiness. Tukamkopeshe imani naye atatulipa utendaji kazi. CCM oye! Naomba kura zenu za ndio Oktoba 29 kwa mapiga matatu.
Asante sana, msikimbie wananchi, mvua ni jambo la kawaida. Kwanza ni baraka kwa sababu yupo tayari Nzilanyingi hapa. Sasa naomba nimkaribishe kwenu dada yetu kipenzi Happiness, aambatane hapa na mumewe, mje muwaone Wananyegezi wakiwa wawili kabisa, wanapendeza hawapendezi, wanang'ara hawang'ari. Haya, tunamleta shemeji wa kata. Sasa shemeji, omba kula na baadaye mkaribishe dada yetu Happiness. Karibu sana.
Asante. CCM oye! Ng'ara Nyegezi ng'ara! Nzilanyingi oye! Happiness oye! Ni mchapakazi, si mwoga, na kwa napenda nitumie fursa hii kumwombea kura kwenu kwa Wanyanyegezi, lakini wanasema figa moja aliingichi chungu. Kwa hiyo mpigie pia Nzilanyingi pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye!
Nyegezi oye! CCM oye! Mvua oye! Hizi ni baraka. Ninaomba kura Wananyegezi. Kwanza ninashukuru sana kwa upendo wenu mkuu, hata kwa kusimama hapo kumsikiliza ndugu yenu, kumsikiliza mdogo wenu. Niko hapa mbele yenu kuwaomba kura. Kura zenu ziwe nyingi. Happiness anakwenda kufanya kazi, lakini hawezi kufanya kazi peke yake. Kuna mbunge, kuna rais, ili aweze kufanya kazi iliyotukuka. Hawa watu mbunge na rais ninawategemea sana. Unapokwenda kupiga kura, hakikisha ukiona ile ishara ya nyundo, jua hapo kuna Happiness, hapo kuna mbunge, hapo kuna rais. Niseme tu Wananyegezi, sitawaangusha. Niseme Wananyegezi, sitawaangusha. Mdogo wenu amedhamiria, amesema atasimama na Nyegezi, amesema atasimama na kila changamoto za Wananyegezi ili kuhakikisha zote zinatatulika. Ninamshukuru dada yangu Edith Mdogo, kazi aliyoifanya ni kubwa. Ukienda hata kujenga barabara imeweza kujengwa, pale alipoishia ndipo nami nitakapoendeleza. Kwa kazi hiyo kufanya, mimi ni kijana ninakwenda kufanya kazi kwa spidi kubwa.
Tuseme huyu mama ameweza kufanya mambo makubwa. Tumefungua vituo vya afya vingi sana hapa Nyamagana. Tumefungua kituo cha polisi kizuri sana, ila hatutaki watu waende mule, bali wageni wakorofi ndio tunataka wakakae pale. Nyegezi oye! Niseme tu wana Nyegezi, nimesimama mbele yenu kwa sababu mmenituma, mniamini nikafanye hii kazi. Ifikapo tarehe 29 usifanye makosa, nenda katiki.